Nakoma, samahani. Mara ya kwanza alipokuja Steve kunieleza hii idea ya Majestic, mimi nilikuwa na wasiwasi sana, nasema mahali patakaa watu zaidi ya 100 hapo security issue, mimi straight na imagine vile watu watavuka hapa kwenda Albina, watu watapokonywa, watafanywa nini, lakini akaniambia usiwe na wasiwasi, kumepangwa mikakati ya security vile ambavyo vijana wamepewa kazi, na unajua Shipeta amewapa vijana mpaka kazi ya security. Kila kijiji kina mtu wa kuja kuchunga watu hapa. Ikifika saa ya kuondoka, wanajua ni kina nani walikuwa hapa. So I'm very happy, nashukuru sana na nimefurahi hata zaidi kuona ndugu zangu wa Kiislamu wako hapa, kina mama wako hapa. Kwa kila wakati talanta haina dini, na sisi huwa tunaleta kugawanywa tu kwa wakuu wetu wa madini ambao wanaleta migawanyiko ambayo haistahili. Pale mtaani watoto wakizaliwa, hawa watoto wakiwa wanacheza, hajui mwingine ni Muislamu ama mwingine ni Mkristo. Wao wana roho zao ziko safi, kila mtu, lakini tukikua tunakuja kugawanywa kwa misingi ya kidini ambayo haifai. Na unaona talent does not have a religion. Wewe ukiwa ni mkimbiaji, uwe ni wa Kiislamu ama wa Kikristo, utakimbia. Ile ile zawadi atapewa mkimbiaji wa Kikristo ndiye atapewa yule wa Muislamu. Bora uperform the best. Now we've seen here they have performed, na ni vijana, na hii hawa ndio kina OCS wa kesho, hawa ndio kina Shipeta wa kesho, hawa ndio kina Gedion wa kesho. So tusipowajenga kwa sasa, kesho hatuna Shipeta, hatuna Gedion, hatuna nani mwingine. Tutakuwa labda tunaletewa viongozi kutoka mahala pengine kuja kutuongoza sisi ambao tumezaliwa kwa ng'ombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wameeshelea kwa minazi, watoto wameeshelewa kwa kuvuta bangi, watoto wameeshelewa kwa vitu vyote vile vibaya ambavyo vinajulikana Mombasa.